Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina make headline huko mtandaoni ni kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo tumeviona vinaonyesha wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz anaanza kuwa na ukaribu mkubwa sana na moja kati ya marapa maarufu kabisa kule Marekani, na huyu hapa si mwingine bali ni Travis Scott. Bwana, Travis Scott ni moja kati ya rappers ambao wamekuwa wakifanya poa sana katika industry ya mziki huko Marekani kwa muda mrefu, akiwa yuko chini ya record label ya Good Music kutoka kwake Kanye West, lakini pia vile vile Travis Scott kutokana na mafanikio ambayo ameyapata, na yeye pia yuko na record label yake. Ni moja kati ya wasanii wa hip hop ambao sasa hivi wanaheshimika sana huko Marekani kutokana na performance ya kazi ambazo amekuwa akiziachia, na ni kitu ambacho kimempa status kubwa sana, na huyu jamaa huwa anafanya show almost kila kila mwezi. Umeona bwana, na akitoa album huwaga zinaenda Billboard chart, zinakamata nafasi za juu kabisa. Kwa kifupi ni kwamba kwa watu ambao wanamfahamu Travis Scott au watu ambao wanafuatilia game ya industry ya game ya mziki wa huko Marekani, basi watakuwa wanajua kabisa kwamba Travis Scott ni rapper ambaye ana heshima gani huko nchini Marekani. So kitu ambacho kimekuwa very exciting kwa Watanzania ni kwamba hususan ukizingatia kwa kipindi hiki hapa ambacho Diamond Platnumz kwamba tunafahamu yuko kule Los Angeles Marekani, kitu ambacho tumegundua of course Diamond yuko Los Angeles, lakini Travis Scott hayuko Los Angeles sasa hivi, hayuko Marekani, yuko Ufaransa. Na kitu ambacho kimewaimpress Watanzania wengi ni kitendo cha Travis Scott kila wakati anapoendaga Ufaransa huwaga tunamuona kwa namna moja au nyingine anakuwa associated sana na miziki ambayo Diamond ameiachia, hususan ngoma ya Komasava. Ngoma ya Komasava imekuwa ni favorite song kwake Travis Scott, kwa sababu hata this time around tumemwona tena akiwa yuko Ufaransa, na katika video ambazo amekuwa ameziposti katika mtandao wake wa Instagram na mitandao mingine tofauti tofauti, tunaona huwa anatumia background songs za nyimbo za Diamond Platnumz, hususan nyimbo hiyo ya Komasava. Yaani ukisikiliza, ukienda katika page ya Travis Scott alafu kwenye background music ambazo anatumia lazima utasikia wimbo wa Komasava, na ni kitu ambacho kiukweli bwana kimewafurahisha Watanzania wengi sana. Yaani katika vitu ambavyo vimewakosha Watanzania ni kitendo cha kuona kwamba msanii wao Diamond Platnumz nyimbo zake ziko very favored na Travis Scott kwa sababu ya hiyo issue. Sasa hii imepelekea possibility. Yani watu wamekuwa wanahisi kwamba kwa namna moja au nyingine kuna uwezekano mkubwa sana wa Diamond Platnumz kupata nafasi ya kufanya collaboration na Travis Scott, kwa sababu tunafahamu kwamba moja kati ya watu ambao wamemsaidia sana msanii kutoka South Africa ambaye anaitwa Tyla, nadhani unaikumbuka nyimbo ya Water ilivyofanyaga vizuri, lakini baada ya muda, baada ya ile ngoma kufanya poa, ni kwamba yule Tyla alienda kufanya collab remix ya wimbo huo wa Water na Travis Scott, na ile ndio kitu ambacho kilimfanya huyu Tyla akapata recognition kubwa sana Marekani, watu wakamfahamu kiurahisi kutokana na collaboration ambayo alifanya na Travis Scott. You understand? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo basi, kwa hiki ambacho kinachoendelea, Travis Scott kuonekana katika fukwe za huko Paris jijini Ufaransa, huko nchini Ufaransa ni kitu alafu akiwa anatumia au anasikiliza sana nyimbo ya Komasava ya Diamond Platnumz, imepelekea watu wengi sana kuhisi kwa namna moja au nyingine anaipenda na anamfuatilia na anamfahamu Diamond, na hivyo basi kuna possibility ya Travis Scott kufanya kazi na Diamond Platnumz, yani kucollaborate, yani kwamba huenda kukawa na collabo hivi karibuni. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa kuna peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano hapa bwana, kuna peji wameandika kwamba bwana, rapa maarufu kutoka nchini Marekani Travis Scott ameonekana. Okay, huyu Travis Scott by the way ni moja kati ya watu ambao wana ukaribu mkubwa sana na Kardashian family. Kama unaangaliaga Keep Up with Kardashians, basi huyu jamaa alimuoa Kylie Jenner kama sikosei, na wako na watoto wawili sasa hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya relationship ambazo zinafanya vizuri kama the way ambavyo hapa Bongo relationship ya Marioo na Paula watu wanapoifuatilia. So the same pia huko Marekani. So tukirudi kwenye point ni kwamba rapa huyo maarufu kutoka Marekani Travis Scott ameonekana akiondoka katika ufukwe wa kifahari kabisa wa huko Verde Beach uliopo Saint-Tropez, Ufaransa, huku wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz ukisikika ukipigwa eneo hilo. Tukio hilo limewafurahisha mashabiki wengi sana wa mziki wa Bongo Flava, mashabiki wa WCB na mashabiki wa Diamond specifically, wakiwa wanadai kwamba wakichukulia kama ishara nyingine ya jinsi mziki wa Afrika Mashariki unavyozidi kufika mbali kimataifa.
Umeona bwana eh? Lakini pia hii sio mara ya kwanza kwa Travis Scott kusikika au kuonekana akiwa anasikiliza wimbo huo wa Komasava. Alishawahi kuonekana tena akiwa anasikiliza wimbo huo mnamo mwaka jana. Aliwahi kunaswa kwenye video nyingine akiwa anacheza na kuimba wimbo huo wa Komasava akiwa kwenye klabu moja maarufu huko mjini Paris, Ufaransa, jambo ambalo lilivutia hisia za mashabiki wengi sana wa mziki duniani kwa ujumla. Yeah, so hiyo pia ilionekana mwaka jana. Tulimwona Travis Scott akiwa club, akiwa yeye kama vile ndo amekaa pale nyuma ya DJ booth na akawa anapiga hizo nyimbo za Diamond, hususan nyimbo ya Komasava, na alikuwa anaonekana na enjoy, anafurahi na vitu vingine kama hivyo. So kwa Travis Scott bwana, msanii ambaye ameweka rekodi kubwa zaidi duniani kwenye mziki wa rap kupitia kazi zake na ubunifu wa hali ya juu na mafanikio yake ya kibiashara, kuonyesha mapenzi kwa kazi za Diamond Platnumz ni hatua kubwa sana ikiwa wawili hawa wangekutana kimuziki rasmi. Ehe, na inaonekana wazi kabisa kwamba swala la kolabo kati yao lingeleta impact kubwa sana, sio tu kwenye bara la Afrika bali hata katika soko la kidunia. Bongo Flava sasa hivi kiukweli haibaki tena ndani ya mipaka ya Afrika, inatembea na kusambaa mpaka kwenye sauti na watu wakubwa, wasanii ambao wana mafanikio na recognition kubwa zaidi duniani kote. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa kuna wakauliza kwamba je, ni wangapi wanatamani kuona collaboration kati ya Travis Scott na Diamond Platnumz? Kwa hiyo hapa sasa Watanzania wakaja kujilimbwasa kwenye comment section hapa. Kwa mfano kuna jamaa hapa akaandika kwamba bwana, Travis Scott ni moja kati ya ni wakali sana kiukweli, akifanya kazi na Diamond itakuwa noma mno. Kuna mtu amesema kwamba bwana, Travis Scott, Travis songs and the song Zuchu sings right now Amanda goes well together. Those are kind of songs Travis sings. Unaona, kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo kwa Kiingereza akiwa anamaanisha kwamba nyimbo za Travis Scott na nyimbo ya Amanda ya Zuchu zinafananaga, yani beat na style ndo hizo hizo. Kwa hiyo basi ina sound good sana kama Travis Scott angefanya collab na Zuchu. Kuna mtu amekuja kusema hivyo, you understand? Na ukisikiliza kweli nyimbo za Travis Scott ziko very mellow. Wazungu wanasemaga hivyo, au Wanyamwezi waga wanasema kwamba kuna nyimbo ziko very mellow. Yani kama ukisikiliza nyimbo kama sema ndio hivyo, nyimbo za Travis Scott, kama ukisikiliza nyimbo kama vile Ringtone au Pick Up the Phone au labda Goosebumps, kama kuna nyimbo fulani vya kitambo inaitwa Goosebumps, ni nyimbo ambazo hamna kitu chochote cha maana ambacho anachokiimba, lakini the way melody ilivyo unatulia, unaisikiliza, unaenjoy. So the same pia kwenye nyimbo ya Zuchu tunaona kwamba lyrically sio nyimbo ambayo labda ina mashairi konzi hivyo, nope, lakini ni nyimbo ya vibe. You understand? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo watu wengi sana wako very excited kuona Diamond akifanya kazi na Travis Scott kwamba itambali, umeona eh? Lakini wengine wanasema kwamba ni heri Travis Scott angepata connection na Zuchu kwa sababu nyimbo za Zuchu anazoanza kutoa sasa hivi na style ya muziki wa Travis Scott zingebamba sana. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.